Tafsiri yake ni kwamba ukiacha vilabu vyote duniani, yani Yanga, Mtibwa, sijui Aston Villa, sijui Manchester, sijui Barcelona, vyote aliichagua Young Africans. Na Yanga kitendo cha kumpa mkataba huo mchezaji kama Clement Mzize, maana yake, tafsiri yake ya kimkataba, wachezaji wote unawaona wewe duniani wote, Yanga waliona Clement Mzize anawafaa kwa kipindi cha mkataba. Kwa hiyo tunapojadili hili jambo lazima kwa tuelewe maana ya mkataba kwa upande wa mchezaji na kwa upande wa klabu. Sasa namba mbili, Yanga pia hawajibu hayo majibu, yaani Yanga hawatoi majibu. Utafutwa sijui na Wydad, utafutwa sijui na Kaizer Chiefs, Yanga hawatoi majibu. Timu kama Kaizer Chiefs ambao sisi Young Africans Sports Club tuliweka kambi yetu ya maandalizi ya msimu South Africa, na waliotualika ndio hao hao Kaizer Chiefs. Tukaishi nao pale zaidi ya wiki mbili, tukatwanga nao na mechi pale, matokeo yaache. Kama haitoshi, nyie wote mmemuona hapa kocha wa Kaizer Chiefs Nasreddine Nabi yuko Tanzania. Kama haitoshi, nyie wote mnajua rais wa klabu ya Young Africans ndiyo mwenyekiti wa vilabu barani Afrika na msaidizi wake kwenye kile chama, yani makamu wake wa rais ni kiongozi wa Kaizer Chiefs. Eti hawa watu hawana mawasiliano, mawasiliano uyapate wewe ukiwa unachambua. Yaani eti Yanga na Kaizer hawawasiliani, wewe unayechambua ndio una mawasiliano ya Kaizer kuhusu Mzize. Miezi minne iliyopita watu hawa hawa, mchezaji huyu huyu walikuwa wanasema Yanga tuachane naye, kwamba mchezaji huyu kiwango chake hakitoshi kuipa mafanikio Yanga. Watu hawa hawa, huyu mchezaji kiwango chake kipo chini, anakosa sana magoli. Watu hawa hawa mkajaza presha mashabiki, wakawa wanajaa DM kwa mchezaji, wanatafuta namba yake, wanakwenda kumpelekea maneno mabaya. Watu hawa hawa leo wanasema huyu mchezaji ni kioo cha taifa, sijui atasaidia taifa baadaye, Yanga wafanyaje? Hata aibu hamuoni jamani, sura hizo hizo, mtu anakaa kwenye redio pale pale, mtu huyo huyo miezi minne nyuma anasema hamna mchezaji huyu, miezi minne baadaye huyu mchezaji anafaa kwa taifa. Haya, mnasema Mzize anapata future ya career yake akienda Kaizer Chiefs. Kaizer ambayo sio tu Confederation wala Champions League, hiyo Super 8 tu ya ligi ya Afrika Kusini ya wachezi. Maanake unaposema mchezaji anakwenda kugrow kwenye career yake, you have to identify aina gani ya tournament, aina gani ya players anakwenda kucompete nao. Hiyo Kaizer haichezi hata Super 8 tu ile ya South Africa, achilia mbali kushiriki shirikisho na Champions League. Nyie mlikuwa kila siku mnasema hapa kwamba Yanga akiwa na mchezaji mzuri mnakaa mnakunja na nne, mnasema watakuja hapa watu wenye hela zao papa watampitia na huyo. Hiyo kitu haipo, sio Yanga hii. Mtajieni dili ambazo klabu kubwa zinafanya kwa namna hiyo. Mnaifahamu National Ahly ina malengo ya kuchukua ubingwa wa Afrika, alafu ika release best player wake kwa sababu tayari akadevelop wapi.
Sawa, huyo ni Ali Shaban kwa Kamwe. Ameongea mengi mengi sana sana sana, lakini swala linabaki pale pale. Clement Mzize ni mchezaji wao na sawa, ofa zimepatikana, lakini wao ndio na maamuzi ya mwisho na wao inaonekana wameamua kubaki na mchezaji. Jobu, kwani kuna shida?
Shida ipo kwa wadau. Shida ipo kwa wadau.
Kwa maana ya
Wadau wanaona ni nafasi ya kijana kwenda mbele zaidi ya hapo, lakini unajua haijapita hata wiki tangu nilitoka kutoa elimu ya biashara ya mpira.